Dereva wenyewe hayupo kule ndani. Chale.
Dada huyo. Halo, vipi jamani?
Mguu hapo.
Acha gari, acha gari. Hamna gari huyo, chukua maji. Musa, Musa, Musa. Jamani, pole pole. Musa, gari yote geuze.
Mkojo unaniuma ninyakwani mwanzo nikakojoe. Jamani, ninyakwani mwanzo nikakojoe. Ninyakwani mwanzo nikakojoe. Mama, ninyakwani nikakojoe.
Karibuni sana sana kwenye Black Mind Production Media, na hapa ndio tunakujulisha ni nani, ni wapi na ni muda gani. Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kupatwa na msiba mkubwa sana, manake kuna watu ambao wameweza kuumizwa sana wakati walikuwa wanakwenda kwenye campaign zao, na ajali imekuwa ni ajali kubwa sana manake lile gari ama roli ilikuwa imeweza kubeba watu wengi sana. Sijui kwamba ilikuwa ni kupita kiasi ambao walikuwa wanaenda kuhudhuria mkutano wa CCM waliweza kuumizwa sana, wengine kupasuka kwenye kichwa, majeraha sana mengi sana. Wale watu wameweza kuumizwa sana wakati walikuwa wanataka kuweza kwenda kwenye mkutano ambao ulikuwa ni wa CCM. Na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii waliweza kuteka vitofauti, wengine wakaweza kuchukua in a negative way na wengine wamechukua in a positive way. So kuna wale ambao wameweza kuwafariji wale jamaa ambao waliweza kuumizwa pale, wazazi, vijana wadogo ambao walikuwa wameweza kutokea, na pia kuna wale watu ambao wamekuwa wakisema CCM inatakiwa kukuwa ikipata zile vitu kama zile, but si vizuri kuwawish watu vibaya, watu ambao walikuwa wako na hoja zao ama wako na vitu zao walikuwa wanataka kwenda kuwasilisha pale, but wakaweza kwa bahati mbaya wakaweza kukua, waliweza kuumia zaidi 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 sana. So sisi kama Black Mind Production Media tuna wapea pole watu ambao waliweza kuumia wakati walikuwa wanakwenda kwenye mkutano wa CCM. Tunawapa pole zaidi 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 na zaidi, na pia muweze kurudi kwenye hali ya kawaida, muweze kupona, ndio muweze kukua mkifanya vitu zenyu kama kawaida. So hiyo ni kitu ambayo imekuwa ikikuwa ni the talk of the town, na watu wengi wamekuwa wakisema Rais Samia Suluhu Hassan ataweza kuangalia wale jamaa zake wenye walikuwa wanamsupport, ataweza kukuwa akiwalipia bills zake, ataweza kuwatembelea kwenye mahospitali ama kutakuwa aje. Kuna wale wengine wameweza kusema sasa venye wameumia hivyo wataweza kuachiliwa. Kuna wale wengine wameweza kusema mama hawezi kuwaacha na ataweza kuwashikilia zaidi na zaidi wakati wa muda kama huu mgumu sana kwenye chama cha CCM. So kuna wengine pia wamekuwa wakisema ajali ambayo iliweza kutokea ilikuwa ni kutokana na watu wanajazwa sana kwenye lori moja, unapata inajazwa watu wengi kupitilia kiasi fulani mpaka unapata hiyo gari haiwezi kukua ikiweza kumiliki ule uwezo wa kukua inaweza kubeba wale watu. That's why iliweza ku lose control na kuanguka, kuwajeruhi, kuwaumiza watu wengi sana sana pale. So tuseme watu wote ambao wenye walikuwa wameumia hatujaweza kujua idadi kamili, lakini wako kwenye hospitali wanapokea matibabu ya hali ya juu ndio waweze kurudi kwenye hali yao ya kawaida. Na pia kwa watu ambao wanawish wale jamaa vibaya, tutaweza kuambia wakati mwingine whether inakuwa ni mashindano ya CCM, Chadema, nini na nini, wakati mtu anaumia tusitake kukua tunasherekea sana, manake hiyo ni kipindi hata huwezi kupigana na mtu ambaye tayari ameweza kuumia. Kuna wale wengine wanasema imefanyika hivyo ni kama laana fulani, manake Tundu Lissu aliweza kumweka ndani, ndio maana unapata zile vitu zimeweza kuwakumba kwenye kipindi hiki, so inafaa wakue hivyo, inafaa wakue wanateseka vile, inafaa wakue kila wakienda ama wakijaribu jambo wakue wakipatwa na ile janga la kuumizwa. So watu wengi wako na maoni tofauti, lakini tutasema kama ni mtu whether ni adui yako, wakati ameumizwa usisherekee kuwa na ile kitu ya kukuwa na moyo wa huruma, kuona ndio walikuwa pengine sometimes hata kwenye campaigns mtu unaweza kufuata politician, si kwamba unampenda, pengine alikuahidi ataweza kupatia pesa fulani ndio uweze kulisha familia yako, jamii yako, alikuahidi kitu fulani, so unapata we mwenyewe pia umejipata kwenye hiyo group na ukapata ukaumia. Na kitu fani kwenye hizi misafara za wanasiasa unapata kuna mtu anaweza kuwa ni wa Chadema lakini yeye anataka kuenda kusikia watu wa CCM waliweza kusema aje, ama kumuona mbunge fulani pengine hajaimuona kwa ukaribu. Na unapata wewe kama utakuwa ni wa CCM na umefurahia mtu wa Chadema akiumizwa, utapata unafurahia mtu wenyu wakati anaweza kuumizwa. So tusikue watu wa namna hiyo, kukuwa tunafurahia sana watu wakati wenye ni wa ile side wameumia. Tukue sisi wote kwa umoja, kwa pamoja tunaweza kupata positive vibe na kuwafariji na kuwashikilia familia yenye ya mtu yoyote ambaye ameumia, na tunawapa pole sana sana watu ambao waliweza kuumia kwa sababu ya hii ajali iliweza kutokea wakati walikuwa wanaenda kuhudhuria mikutano ya CCM ama campaign ambazo zinakuendelea pale Tanzania za CCM. So Rais Samia Suluhu Hassan pia tunamuomba sana kama Rais Samia aweze kuingilia keti ya wale jamaa ambao wameweza kuumizwa, aweze kuwashughulikia mpaka warudi kwenye hali ya kawaida. Manake nini? Walikuwa ni supporters wake damu, ndio maana walikuwa mpaka wameweza kupewa lori ambao ni kubwa sana, wakaweza kuwekwa pale. So msafara ulikuwa ni msafara mkubwa sana ambao una support Mama Samia ama Rais Samia Suluhu Hassan ndio waweze kukua akishinda ama akishinda kwenye uchaguzi ambao unakuja hivi karibuni. So tunazidi kuwapa pole na tutazidi kuwa support watu ambao waliweza kuumia ndio waweze kurudi sawa. Tunaelewa wako na familia zao, wako na watoto wao, wako na shughuli na biashara zao walikuwa wameweza kuziwacha, ndio wakaweza kukuja kusupport sana Rais Samia Suluhu Hassan ndio aweze kukua ana tick, umeona? Lakini kwenye that process wakajipata wameumia. Kama venye tumekuambia, hakuna mtu anakuwa ni wa side fulani. Mara mingi unapata venye nimekuambia, huyu atakuwa Chadema, huyu atakuwa CCM, lakini unampata yuko kule ameenda kusikiza ama kujielimisha kwa namna fulani, lakini majanga ikampata akiwa ile side nyingine. So tutazidi kuwaombea warudi sawa. Na mafans wa Black Mind Production Media tunawashukuru sana kwa kukua na sisi, kukua mkitusubscribia kwenye channel yetu, kukua mkishare, na pia kwenye hii video ikikufurahisha zaidi, tunaomba ushare kwa watu wengi, ndio watu waweze kukua na amani fulani ya roho, ndio upate hakuna ubaya ambayo inaweza kufanyika kwa mtu yoyote. Na pia kama mtu amekukwaza, watu tukue na roho ya huruma ya kuhurumiana na tusikuwe na ubaya na mtu yoyote. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny, nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.